Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya Punda. Kutafakari kuhusu maisha yako. Kujaribu kufanya vitu mbalimbali ili uone lipi linafaa kwako. Kichwa kuhisi ganzi au hali ya usingizi usiokwisha. Kujiona unastahili kupokea nafasi ambayo ipo mbele yako. Kuwaacha watu wakikuzungumzia. Kujihisi huzuni. Kushindwa kuvumilia jambo. Kuhisi kuna kitu unatakiwa kukifanya ila bado hujapata mwelekeo. Kuhisi jambo la hatari kutokea. Kupata msisimko mkubwa. Utamjibu mtu kwa vitendo. Kuzidi kujizuia kwa ugomvi. Kuona unachelewa kufika sehemu. Ujasiri wako kufanya upate kitu ulichokitarajia. Utakuwa na moyo wa kusaidia. Lawama ya mtu kukufikia wewe. Utahitaji kutimiza lengo lako. Mipango bora kuimarika. Kutamani ukaribu wa mtu. Kupata ugonjwa unaojirudia kiafya. Kusema neno na likathibitika kwa kitu kitakachotokea. Kujiamini sana. Moyo wako utakuwa wenye kuripuka kwa hasira, jazba au hali tofauti itakayotokea. Kumwaibisha mtu. Taswira mpya kujijenga kwako. Utazungumziwa kwa namna tofauti. Ishara njema zitakazojitokeza kwako, ila hutozielewa. Kuna mabadiliko yatakayojitokeza kifamilia, kazi au mahusiano. Siku chache zijazo utakuwa mwenye uchangamfu sana. Nyota ya Mshale. Kuaminika. Mtu kukupa kitu cha thamani umtunzie au kiwe cha kwako. Utakuwa na hali ya kuboeka kwa baadhi yenu. Kuhisi njaa kali sana. Maneno ya mtu kuingia vilivyo. Kutamani ujue kitu zaidi. Kushuhudia marumbano ya watu. Kuhisi kitu kutokea. Kimapenzi kuna uwezekano wa fumanizi kutokea na mvutano usiokwisha. Mambo ya zamani kukumbushiwa. Kujihisi kulia. Kumtafuta mtu sana mpaka utampata. Mtu kukutamkia kuwa na kupenda kwa mara nyingine. Umbali wa mtu kujirudi tena kwako na kuwa karibu. Utahisi kusumbuliwa kwa jambo ambalo huna uhitaji nalo tena. Mtu kujificha kwa sababu yako. Utaonesha uwezo wa kufanya kitu. Utamfariji mtu mwenye machungu. Kuingiwa na uvivu wa kufanya kazi. Kupata sana nafasi ya kuonana na viongozi. Kuna shida utakayoitatua. Ndani ya kifua chako utahisi maumivu ya kitu. Full moon hii itaondosha kitu kibaya kwako. Hasira zako jaribu kuzizuia, maana unaweza fanya kitu kibaya au kuongea neno baya utakalojutia kwa baadaye. Kutochekeshwa na vituko vya mtu. Kumfikiria mtu kwa utofauti kutokana na mienendo yake. Utakwazwa na jambo atakalofanya mtu. Hali ya kuchukia chukia itakujia mara kwa mara. Hisia za mtu kwa upendo zitakuwa wazi kwako. Utajihisi kupona au kuwa na furaha sana ukiwa na mtu hata kwa mazungumzo. Ung'avu wa hali utakuwa nao wenye kuonekana machoni mwako au usoni mwako. Nyota ya Simba. Kuhitaji kubadilika. Utakuwa mwenye kuonesha hali ya utofauti sana, ila kuna mtu atakupa mashaka baada ya kumuona akikuangalia sana. Mtu kukusemesha kwa ishara kukuzuia jambo. Mtu kuyaamini maneno yako. Utaongea ukweli ili uwe huru. Kuhisi mtu atafanya uwe na mabadiliko yenye unataka. Moyo kusita kwa kitu. Kuhisi uoga. Kujihisi kama utashindwa kitu ila utaweza kumudu. Hutopenda uwe na kazi nyingi au zilizo ngumu. Kuhitaji muda zaidi wa kupumzika. Nyota ya Mapacha. Kupambania malengo yako. Penye ugumu ndo utazidi kujiwekea nguvu ya kupambana. Kufuatilia mbinu nyingi za kujua kitu. Utaonesha nia ya kimsaada kwa mtu.
Ushirikiano au umoja na mtu. Kusikilizwa sana na mtu kwa utakachomwambia. Mapacha. Tumia pesa kiuangalifu. Utafanya jambo litakalo kugharimu sana. Hasara unaweza kuizuia usipokuwa na pupa ya kufanya kitu. Jirekebishe haraka sana kwa jambo lisilofaa. Kuwaambia watu wengi kuhusu jambo. Bado haujataka kuzingatia kitu. Kuwa makini na utekelezaji mzuri. Kuna kitu utakuwa unakiangalia sana. Ishara ya macho itakujuza kitu. Itulize vema akili yako. Wema wako utazawadiwa siku sahihi. Acha kufikiria mambo mabaya. Jiandae kutengeneza kesho yako. Kuwa na misimamo, acha kuwa kigeugeu. Kuharibu kitu au kuvunja inaweza ikawa kutotarajia. Kuna jambo litakalo kufanya ujulikane, yaani umaarufu. Wewe ni mtendaji mzuri wa kazi ukiamua. Matokeo bora hukukaribia. Ila kumbuka kuwa msiri wa mambo yako. Si kila mtu akajua, wengine hawana nia nzuri. Vinywa vyao hutoa sumu ya kubatilisha. Ukweli unahitajika, usiwe mlongo. Utakosa kitu cha muhimu sana. Ukubali ukweli na si kuchunguza vitu visivyokwisha kwa kufuata kudanganywa. Chagua moja lenye usahihi. Nyota ya ndoo. Kupenda kujulishwa hatua kwa hatua kwa jambo litakalotokea. Kumjua mtu mlongo kwa mazungumzo yake. Chuki. Unaweza kumchukia mtu mpaka akajua kuwa unamchukia. Tarajia mabadiliko kwa kuweza kufanya jambo. Mtu ana nia nzuri na wewe. Utavuka daraja na kupata heri uliyoiombea. Kuhisi kuimarishwa kinguvu kwa mwenendo mpya kujitibu. Utasita kusema kitu kwa kuwa huna hakika nacho. Usipokuwepo sehemu kuna mambo hayaendi vizuri kabisa. Hivyo uwepo wako ni muhimu. Haina haja kujieleza. Hilo linatambulika. Mabadiliko kutokea kwa mtu. Kuna nafasi mbili kujitokeza, ya kupanda au kushuka. Omba mazuri ya kufikie. Utashindana na mtu kimya kimya na kumshinda. Mbinu zako ni za siri sana. Kupata ukweli wa mtu uliojificha. Kichwa kuuma sana kwenye paji la uso. Tambua kuna ubaya ulifanyiwa kwa kipindi hiki. Kuharibu au kuvunja kitu. Unayoyaongea kwa hisia huwa na kumbukumbu kubwa inayojijenga na kutimia. Nyota ya Mizani. Utazingatia pendo lako au jambo muhimu. Mtu atakuwa mkweli au muwazi kwako. Utajihisi tofauti au wa kipekee. Utapenda mtu kukukumbatia kila wakati. Utakuwa mwenye hisia za wazi. Kujulikana ni nini chenye unataka. Usiku wako kuufurahia. Kuridhika kwa kitu kutoka kwa mpendwa wako. Kuwa na mihemko ya kihisia mara kwa mara. Utarudisha kitu chako. Uliyempenda atajirudi kwako. Utakuwa na ung'avu mithili ya mwanga wa jua la asubuhi. Hivyo kuna kitu utakachokipata kulingana na nguvu yako. Utetezi kuwa karibu sana kwako. Utamjua mtu ambaye hana mapenzi na wewe. Mtu kushindwa kuwa mvumilivu kwako. Hali ya utengano utaikataa. Chozi lako litatoka kwa sababu kumwambia mtu ukweli. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.